Tumeishi na watu wanaoamini kwenye mpango wa Mungu kuna mkono wa mtu. We, tumeishi na watu wanaoamini siku kundo siku ya kuchinja kuku. Tukaishi na watu wanaoamini. Champion is the best, man.
Tumeishi na watu wanaoamini kwenye mpango wa Mungu kuna mkono wa mtu. Tumeishi na watu wanaoamini siku kundo siku ya kuchinja kuku. Hoya.
Ejo, ejo, what up, what up? My name is Star Kontawa, mtu hatari kabisa. Kitu cha kwanza kabisa naweza nikasema nilikuwa najaribu kufanana. Kama hapafanani basi ndio, hata kama wao wana mawazo makubwa, wana target kubwa, basi cha msingi ni kumkumbuka kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa hicho ambacho wanacho. Sometimes unaweza kukuta tufanikiwi sana kwa sababu tunakuwa sio watu wa kushukuru au watu wa shukurani, kwa kuamini kwamba kuna ambavyo sisi tunavihitaji kuliko ambavyo tulivyokuwa navyo kwa wakati. Kitu kikubwa ambacho mimi nataka ni mashabiki zangu wakijua ni kwamba wajue kwamba mimi ni mwandishi mmoja mzuri sana, mtu ambaye anaweza kutengeneza muziki mzuri, lakini pia na vitu vingi pale ambavyo naweza nikaviongea au nikavielezea kutokana na talent yangu. Yaani kikubwa zaidi ni talent, kuonyesha na talent kiasi gani na uwezo gani wa kufanya hii sanaa yangu ikawa ikapendwa na ikawa ni fundisho au funzo kwa jamii inayonizunguka. Actually nilikuwa napiga miwa lakini unaonekana tu kama hivi watu wanachukulia poa. Nilipata bahati ya kwanza kwenda kufanya tour za mikoani, nakumbuka. Lakini kitu kinishangaza ni kwamba sehemu ambazo sijawahi kufika katika maisha yangu nafika kwa mara ya kwanza, lakini kuna fans wanapenda muziki wangu, kuna watu wana appreciate, naona mbona huku mimi najichukulia poa nikiwa town, lakini kumbe kuna watu hapo huko wananifuatilia na wanapenda ninachokifanya. Kwa hiyo ilinipa hope kubwa na nikarudi nyumbani nikasema bwana, no matter what, I'm the champion. Hata kama sijaweza kuachieve kwa hatua fulani hatua fulani, lakini kwa hicho nilichokuwa nacho sasa hivi mimi ni winner, kwa sababu niliweza kutoka, kama niliweza kutoka sehemu nilikuwa nalipa kodi 20,000, sasa hivi nalipa 50,000, hata kama imeongezeka 30,000 tu basi inatosha kusema mimi ni champion. Hivyo hivyo kama watu wanasema mieusho, afu mimi nikajua hivyo mieusho, lakini nikaa naye kumbe sio mieusho tu. Karakta yake hazitofautiani sana ya kwangu. Kwa hiyo mtu fulani hivi ambaye jamii inamportray kidogo tofauti na yeye ambavyo yupo. So ni mwana kabisa. Unaelewa? Ni mwana kabisa. Matarajio yangu yalifika yakazidi, yani yalifika mpaka kwenye matarajio afu yakasogea mbele. So vilitokea vitu ambavyo mimi mwenyewe pia sikuvi accept, lakini kuanzia pale pia nilianza kuheshimu muziki kwamba kumbe muziki ni muziki. Kuna muda unaweza kupa yani kwenye in the short time unaweza kufanya vitu vikabadilika kwa wingi. So Champion ni kama jina lake linavyoongea, imekaa hivyo. Kwa hiyo ni wimbo ambao utabakiaga kwenye safari yangu ya muziki kama ndo wimbo noma sana ulianzisha safari ya Tawa Boy. Changamoto ni nyingi sana, zingine za kimeusho. Wimbo kabla ya wimbo nilikuwa nakumbuka nilikuwa nipo na producer studio. Ule wimbo tulikuwa tumeplan cha kwanza. Producer alikuwa kuna wasanii walikuwa wanataka kufanya naye kazi. Wasanii walikuwa wanataka kunishirikisha mimi. Mimi by that time pia nilikuwa na nguvu, kwa hiyo nataka kufanya collab na mimi kwa bidi unilipe kidogo. Kwa hiyo wanataka kufanya kazi na mimi. Sasa wasanii kitu ambacho kwa wanachelewa ni kwamba walikuwa wanachelewa kutuma nyimbo ya kufanya. Producer ana shida, alikuwa na shida naye apate chochote kitu. Kwa hiyo producer akawa ananishawishi, bwana wewe, basi kama vipi wewe njoo uanze kurekodi wewe kama vipi, kwa sababu ukisharekodi utatuma hela kwa haraka. Unaelewa? So mimi nilichokifanya nakumbuka nikamwambia fresh tu kesho usiku turekodi. Tumekesha usiku tumetafuta beat nini. Nikamwambia wewe basi tupige muziki fulani hivi. Tukapiga hiyo beat ya Champion, afu nikarekodi verse moja. Lakini sasa nilivyorekodi nimeenda na nyimbo nyumbani, kila nikisikiza na mbona nyimbo hii sio ya kumpa mtu hii, afu mimi ndo yaniliwa. Ni mbona kama nyimbo hii nimeipenda ni kali sana. Kwa hiyo nikarudi studio kumpa option nyingine producer kwamba oya, ile wimbo turekodi wimbo mwingine, ile ule wimbo niacha nimalizie mimi mwenyewe. Producer akaniambia, sasa nishatumia jamaa wameupenda. Nikamwambia no, acha mimi nimalizie mwenyewe au nitaandika wimbo mwingine. Sasa hawezi kama itashindikana kuandika wimbo mwingine, basi waambie wao watume wimbo wao ili mradi nirekodi, kwa sababu ndio utaratibu ulivyo. Lakini hii ni feeling yangu, afu naona kama naitaka na pia nimeona nimeipenda, nataka niendeleze. Kwa hiyo sasa kukaa kuna mkanganyiko. Wa vijana wale ambao kwa nimefanya nao ile ngoma, nitafanya nao ngoma, kaanza kuhisi kama vile wana haki ya kutaka ile ngoma, hii ngoma yetu. Unajua zile. Wana haki ya kusema ile ni wimbo wao, kwa Sababu tayari nishatia kwenye huo mzunguko wa nini. Kwa hiyo mimi nikamwambia bwana no, huo wimbo nimeupenda na nafikiri nahitaji kuufanya mwenyewe niumalize. So mimi hivi tufanye kwa offer nitarekodi wimbo mwingine. Lakini ikishindikanika kama amna nilio basi tumeni wimbo wenu nyinyi. Yaani nyinyi nitumieni nyimbo mimi ni rekodi verse. So kidogo ikawa kuna hizo misunderstandings hapa na pale, najua vijana wenzangu. Na lakini kwa mwanzoni haikuwa misunderstanding. Misunderstanding ilikuja baada ya wimbo kutoka na kufanya vizuri. Nilipata pata tu story na drama drama tu za watu mara wasikia story story. So for me sipendagi drama, kwa hiyo yani kidogo ilikuwa inanikata kama ikataka kunirudisha tena kwenye maisha yangu ya zamani ya usela, ni kwamba nikasema wa nikutana na nigga yote hapo tunatakiwasha, kwa hiyo mwisho wa siku maisha yanaendelea na fresh tu. That's it. Huo ndo mtaa wangu mimi na hicho ninachokielezea ndo uhalisia. Mimi nilikuwa nakuwa kwenye mtaa ambao kila blaza ambaye blaza awe amesoma hajasoma hamna maendeleo. Yaani watu wamechanganyikiwa, yaani watu unajua zile watu halmashauri ya ubongo haijishauri. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo unakuta unaambiwa blaza na degree, si degree tatu, sija na masters kasomea kitu gani, lakini yuko zake mtaani anacheza kamari kishenzi. Yaani umuelewi yani, unajua zile. Kwa hiyo unaona kabisa hadi mpaka kuna muda unasema da, ili utoboe sasa inabidi ukimbie mtaani, sijui inakuwaje, unajua ndio ikaja hiyo line kwamba mtaani kwetu sio mtu alitoboa sana, alitoboa sikio. Ni mtu hata mwenye afadhali yani ulikuwa hakuna. So hiyo ukiangalia hivyo vitu kama niliweza kupita kwenye hiyo situation hivyo, alafu nikaja kuna step nikapiga na lazima nijivunie nijione mimi ni champion. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanatusupport sana talent zetu, wakasema da udogo kesho noma noma, lakini walienda baadaye wakakata tamaa kwa sababu walikuwa waoni matokeo. Kwa hiyo sijui inasemaje line, nataka nikumbuke. Nini inaanza pale? Mtaani kwetu sio mtu atoboa sana toboa sikio. Kuna nyuma hapa inasema hapo mwanzoni waliamini hatutopata mafanikio, waliotufagilia hadi watu ambao tuko kwetu kuamini hao ndo mablaza zetu. Kwa hiyo ikafika hatua bwana wanabuyu kali, hawakoti simu, unajua zile. Kwa hiyo watu wamekata tamaa, unabaki mwenyewe kwenye struggle. Pia wanakuacha mwenyewe umebaki. Ndio Mungu pale sasa anapoanza kuwaonyesha watu kwamba oya, mnatakiwa muwe mna subira. Unaelewa vizuri? Unajua kwamba subira hadi subira mwenyewe hana. Au hujaelewa hiyo swala? Unaweza kuoa mwanamke anaitwa Subira, lakini ukirudi saa 10 ana mind. Unamuuliza vipi Subira, umeshindwa kusubiri? Kwa hiyo ni vitu vya kibinadamu hivyo. Kwa sababu pia ni mtu ambaye pia content anaweza kuifit vizuri, lakini pia wasanii wako wengi, kuna Mwana FA, kuna Professor J, Chidi Benz, one of my favorite rapper na watu wengine tofauti tofauti. Kwenye Champion binafsi naweza nikasema mimi nikiandikaga kwanza cha kwanza nyimbo waga nagandamizia nyimbo maandishi, na nikiandika verse mimi kunifutisha verse, mimi nafuta sana verse, mimi verse zangu kwenye nyimbo kuna nafuta sana verse. Kwa hiyo kunifutisha ni mtihani. Kwa hiyo ule wimbo ukiusikiza vizuri, bwana kila verse kali. Imagine unaweza ukasema verse ya pili noma, afu kwenye verse ya kwanza unamtana kuna mstari unakwambia shazika wanangu nilowapenda, wewe una masiala ni wala zile verse zote noma. Yaani mimi nitakachokifanya bwana, bwana nitachukua verse ya kwanza na ya pili nitaziunganisha kwa pamoja afu itakuwa verse moja. Kuna wimbo nilikuwa nimefanya Jay Melody huo. Meneja alikuwa anaupenda. Ni fulani hivi ting ting unaruka ruka ni konta yule nilikuwa nikimwangalia ndio konta huyu anakuja hivi huyu. Unakuja kuja kuna zile wale madude yale madude yalipigaga Jay yale kipindi fulani yale. Sijui kama ubau, sio ubau, si ndio maubaulu hayo hayo. Kama pam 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 ndio lipiga dude kama live yani. Na mimi sasa si mshenzi, unajua napita yani wenzake kama vile yani unasema jamaa hivyo hivyo yani. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku ule wimbo haukutokaga. Ila ndio ilikuwa project ambayo iko kwenye mabishano kati yangu mimi na manager kwamba ipi itoke. Afu muda huo sasa nikalipata Champion nikamwambia ili hapa sasa. Ili hapa ili. Ili tunaondoka ili hapa ili. Afu hilo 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 likaondoka. Huu bwana hatari. Ningempa chorus. Wengi sana lakini Abby Chams anapenda uimbaji wake, lakini pia Zuchu, Nandy, Ruby pia. Kwa nini Abby Chams? Kwa sababu anaimba sana. Kwa hiyo nahisi anaweza akanitengenezea kitu ambacho pengine mimi nakifeel zaidi mule kwenye wimbo kutokana na sauti yake. Kwa sababu ni mnoma kweli kweli, ni msanii mzuri sana. Yeah. Imenipa vitu vingi, ilinitoa, imenibadilisha vitu vingi, imenitoa kwenye kutembea kwa miguu mpaka kutembelea kalio. Imenitoa kwa pocket empty mpaka kumiliki salio. Sio vizuri. Kwa hiyo habari ndio hiyo. Vitu vingi vimechange sana. Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Familia inakula, inaenda chooni. Unajua zile vibanda viwili vitatu mradi wazee waweze kuishi sehemu fulani ambazo zinaeleweka vimeanza. Kwa hiyo it's a step nitoa pale mpaka tunaendelea hapa tulipokuwa, mikazo imekuwa mingi sana.